Amen, kwa utukufu wa Mungu.
Amen. For the glory of God.
Basi tunafika muda wa kusikia neno letu la siku ya leo,
The best time to hear the word of God today.
na ni muda wetu, tunaomba watu wote kukaa kimya.
We ask everybody to be silent.
Na siku ya leo tuko na mgeni kutoka Ottawa, Reverend
And today we have the guest, Reverend, coming from Ottawa,
Sister Neema Kisangara
Sister Neema Kisangara.
ndiye mtumishi wetu wa siku ya leo, atatupatia neno.
She's gonna bring the word of God today.
Acha tumkaribishe Reverend tupatie neno. Karibu.
Let's put our hands together and welcome the servant of God.
Amen, amen, amen.
Amen.
Come before his presence
Tuko mbele ya uso wake
to glorify his name this moment.
kuinua jina lake kwa sahihi.
We are so blessed to be among your midst.
Tumebarikiwa kukuwa mbele zenu leo,
And we appreciate the man of God, Reverend Ibrahim, for this opportunity.
na tunamshukuru mtumishi wa Mungu Ibrahimu kutupatia hii nafasi,
And we believe the Lord will speak to us today.
na tunaamini Mungu atazungumzia leo.
Let us pray.
Acha tuombe.
Father God, we come before your presence, Adonai. We give you all the glory, all the praise, and the adoration, Abba. Father God, we pray for this section of the Word of God. May you be with us, O God. May you speak to us, Adonai, so that you can bring a transformation in our life, O God. Let light from heaven shine onto everybody this moment, O God. Father, as your people will hear your word, O my Father God, we pray that they will not only be the ear of this world, but they will be the doer as well, Adonai. Forever and ever, amen.
Amen.
So the topic for today is hope in Christ Jesus.
Imani katika Bwana Yesu Kristu ndiyo title yetu.
Hope in Christ Jesus, our Lord and our Savior,
Imani katika Bwana wetu Yesu Kristu, Mungu na Mwokozi.
the one that died for us at the cross of Calvary,
Huyo ametufilia msalabani Calvary,
and he offered that help unto us
na akatupatia hiyo msaada
to be transformed in him.
tugeuke katika yeye.
What is the meaning of hope, beloved?
Imani ni nini?
The meaning of hope is an expectation of something new that is about to happen onto your life.
Matumaini ni kutarajia mambo yenye itakuja katika maisha yako.
Probably before you experience the blessings of God,
Mbele hujapata hiyo mibaraka ya Mungu kuiona,
by His grace and by His mercy, as you continue to press forward in Him,
katika imani unaendelea kuomba na kumtafuta Bwana katika ndani ya yeye,
there will be a transformation that will be able to manifest onto your life,
kunakuwa kugeuka, maisha yako yanageuka
that you will become a sign and a wonder.
na wewe unakuwa kama kumashangao,
And people will be surprised
na people watashangaa.
because they used to know you as a whole person,
Walikuwa wanakujua mtu wa zamani,
but there, behold, there is a new creation that has appeared onto your life.
lakini mambo mapya yamekuja ndani ya maisha yako.
The speaking, the walking, all your characters,
Kuongea, kutembea, matendo yako yote
everything will represent the power of our Father.
yote inaanza maanisha nguvu za Baba.
And indeed, they will sense and say something has happened into the life of this person.
Na kweli wataona, wanasema hey, kuna kitu kimeingia ndani ya mtu huyo.
But as for you, you know, I did only one thing by hoping in my Savior.
Wewe ni nini ulifanya? Ulikuwa tu na matumaini ndani ya Mwokozi,
And that is his manifestation that is being revealed onto your life.
na kwa hiyo matunda na ndani ya Mungu imeonekana ndani mwako.
We are going to read the book of Romans chapter 7, verse 25, 24 all the way to 25.
Tutasoma kitabu cha Roman
7, 24 to 25.
7 24 ku 27.
Let us read in the name of Jesus.
Acha tusome na ufuate kwa Swahili mara moja.
The Bible says, what a broken man I am. Who will rescue me from this body that is subject to sin? This was a question Apostle Paul was asking himself.
Hii ni swali mtume Paulo alikuwa anajiuliza mwenyewe
When he looked upon his life,
wakati alikuwa anaangalia maisha yake.
when he looked upon who he was called to be in life,
Wakati aliangalia maisha yake ameitwa kukuwa nani?
we know the story of Apostle Paul before he became the name that they gave to him.
Tunajua historia ya Paulo mbele apate hiyo jina.
He used to persecute the children of God.
Yeye alikuwa na asi wana wa Mungu.
He did a lot of things that were against the will of God.
Alifanya mambo machafuko sana yenye haikumpendeza Mungu.
But because there was an identity upon his life, there was a divine covenant that will bring a transformation in future. The light of God located him.
Kulikuwa ndani mwake hiyo uwito, na huo uwito ulituma mwangaza wa Mungu umfikie na umlete.
As he was going his way to Damascus to persecute the children of God,
Jinsi alikuwa anaenda Damascus kuasi, kuharibu wana wa Mungu,
behold, Jesus appeared and said, oh, my child, why are you persecuting me?
Mungu Bwana Yesu Kristo akamtokea akamuuliza, kwa nini niasi wewe?
And he said, who are you?
Akasema, wewe ni nani?
And he said, I am Jesus,
Mimi ni Yesu Kristo,
the one that you have been persecuting for this long.
ule mwenye uko na dhulumu na kuasi siku zote.
Automatically, he knew that this was a God, because he knew a lot of gods.
Alijua wewe wa Mungu wa Mungu wa wengi, lakini akajua huyu ni Mungu wa kweli.
And then that is why he asked him, what type of God are you?
Na kwa hiyo akamuuliza, wewe ni Mungu wa namna gani wewe?
And beloved, for us to stop on that from the story of Paul, I just wanted to give a little bit clarification about his past.
Nitawaelezea kidogo juu ya zamani yake, maisha yake ya zamani.
Now, because what he went through in the past and God transformed him,
Mambo mengi mabaya alipitia, lakini Mungu akamgeuza,
and then he looked upon himself.
akajiangalia,
And then he said, what a broken man I am.
akasema, mimi mtu gani kabisa, niko mtu gani?
Who will rescue me from this body that is subjected to death?
Nani ataniokoa katika hii mwili ya mauti?
But look again, through that revelation himself, he gave an answer.
Na kupitia maono hiyo akajibia mwenyewe,
He said, thanks be to God who delivers me through Jesus Christ our Lord.
akajibia akasema, sifa kwa Bwana na asante kwa Bwana mwenye ameniokoa katika mauti.
So for that, he continued to hope on Jesus.
Akaendelea na kuwa na matumaini ndani ya Bwana Yesu Kristo.
He continued to live according his will.
Akaendelea kutembea sawa na mashurutisho ya Bwana Yesu Kristo.
Imagine Paul was not among the disciples that was selected by Jesus.
Tunamuona Paulo hakukuwa kwa wale wanafunzi wa Yesu Kristo wenye walichaguliwa,
But Jesus had a revelation.
lakini Yesu amemwongezea hiyo mafunulivu,
He told his disciples, after he teach them and lead them onto his path, he told them, tarry and wait.
akawaambia kupitia mafundisho, muendelee na msubiri.
He told them there is many things that I want to speak to you,
Kuna mengi ninataka niwaelezee,
but you cannot bear them.
lakini hamtaweza.
So when I go above, I'm going to ask the Father to send the Holy Spirit.
Wakati nitaenda mbinguni nitamtuma msaidizi Roho Mtakatifu,
And when the Holy Spirit comes, I'm going to appoint someone. Hallelujah.
na wakati Roho Mtakatifu atashuka, mimi nitamchagua mtu fulani.
And then that is when Paul was appointed.
Ni kwa hiyo wakati Paulo amechaguliwa,
He wrote many books to tell us about the Holy Spirit and who we are in Christ Jesus.
Paulo Yona ameandika vitabu mengi ya kutuambia Yesu Kristo ni nani na nguvu zake na ukubwa wake.
Is the one that told us the old has passed, behold, the new has.
Yeye ametuambia ya kale yamepita na mapya yanakuja.
So, child of God, I want you to know this afternoon.
Mimi nawaelezea jioni ya leo ndugu,
By the grace of the Lord, you have been transformed in Him.
kwa neema ya Bwana Yesu Kristo umefunguliwa na wewe.
The work that Jesus did at the cross of Calvary have manifested into your life.
Kazi ya Bwana Yesu Kristo alifanya msalabani inaonekana na itaonekana ndani ya maisha yako.
What you have to do is to activate it onto your life.
Yoyote utafanya ni kukubali na ndani ya maisha yako,
Apply and believe that Jesus has saved me.
ni kuikamata kabisa na unaamini kama Bwana Yesu Kristo ameniokoa.
No matter the mountain may stand before my way,
Hata milima isimame mbele yangu,
no matter the limitation,
hata kunakuwa hiyo kutokuendelea,
no matter the persecutions,
hata kunakuwa matatizo,
behold, I have encountered a great light.
subiri, nimepata mwangaza,
And that light is manifesting onto my life.
na hiyo mwangaza imeonekana ndani ya maisha yangu.
We have believers that they want to experience the light of God.
Watumishi wa Mungu na wafuasi wa Mungu, mtaona hiyo mwangaza ya Bwana.
May the light of God continue to shine into your life.
Acha hiyo mwangaza endelee na ng'aa ndani ya maisha yako,
And may that light help you to bear fruits in this season,
na itakusaidia kukuwa na matunda kwa hii wakati.
that in due time you will become the manifestation of the glory of God.
Kwa wakati ya Mungu utakuwa hiyo baraka ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
For the hope of believer is in the power of Jesus Christ.
Matumaini ya Mkristo ni ndani ya nguvu ya Bwana Yesu Kristo.
Through his death we have been set free. We came out of the kingdom of darkness to the kingdom of light.
Kupitia kufa kwake tukatoka ndani ya giza tukakuja ndani ya mwangaza.
This hope is very great than someone can imagine.
Hiyo matumaini ni kubwa, hawezi kuiweza kuiandika.
No matter your mind, even if you think you can't, how is it? How is it possible?
Hautaweza kabisa kuiweza kabisa.
The burdens that you used to carry, someone came and take off your burdens.
Matatizo ulikuwa nayo mbele, Bwana Yesu amekuja ameichukua.
You were subjected to death. Someone came and give you eternal life.
Wewe ulikuwa mfu, ulikuwa unategemea kufa, lakini akakuja akakupatia maisha.
Ah, beloved, say glory to God.
Sema amen.
Say glory to God.
Glory to God.
Hallelujah.
Amen.
Hope is found in that promise God has given to us.
Matumaini ni katika hiyo maisha Bwana Yesu ametupatia.
Hallelujah.
Amen.
So what does hope in Christ mean? Or
Matumaini katika Yesu Kristo ni nini?
what does hope of Christ mean?
Ni kusema matumaini katika Bwana Yesu inatomaanisha nini?
The Christian hope is in the hope of God through Jesus that we have confidence.
Matumaini ya wana wa Mungu ni hiyo kukuwa na imani kali katika Bwana Yesu Kristo.
That we believe God is faithful. Whatsoever He has begun, He will surely accomplish it.
Tunaamini, tunatumainia kama yoyote amesema itatendeka.
That we wait patiently, expecting to see His faithfulness onto our life fulfilled.
Tunakaa tunasubiri katika imani, yote alitutarajia itafanyikiwa.
That when anxiety or fear or discouragement or confusion
Wakati uoga, wakati anxiety
abide within you,
inakuja ndani mwako,
but you know that Jesus has died for you,
unabidi kujue kama Bwana Yesu alikufa juu yako.
and I will wait for Him.
Nitasubiri katika Bwana.
Because the Bible said those who wait upon the Lord, God will renew their strength.
Biblia inasema wale wenye wanasubiri Subiri ndani ya Bwana, Bwana atawaongezea nguvu.
Psalms 130, if we read from 5, it says, my soul waits for the Lord.
Ukiona katika kitabu cha
Zaburi 130.
Zaburi 130
It says, my soul waits for the Lord.
inasema roho yangu inasubiri Bwana.
I wait for the Lord to see a change in my life.
Ninasubiri Bwana Yesu abadilishe maisha yangu.
I wait for the Lord so that I can bear fruits in life.
Ninasubiri katika Bwana Yesu. Ili ni kwa hiyo aliambia wanafunzi wake msubiri kwa hiyo nguvu.
The Bible says that God has a wonderful plans for our life.
Biblia inasema Mungu anakuwa na mipango mizuri juu ya maisha yetu.
But what we have to do, we have to wait unto Him
Ya kufanya ni kusubiri katika Bwana
and believe that there is a manifestation that will soon hit our life.
na kusubiri na kuamini kama kutakuwa matendo na nguvu yenye itaonekana ndani ya maisha yetu.
That no matter the mountain you find before you, child of God,
Hata kunakuwa milima mbele yako,
you say, my hope is in Christ Jesus.
ni kusema unaikiri imani yangu ni katika Bwana.
No matter the calamities that you find into your life.
Hata matatizo na shida zenye unaweza kutana ndani ya maisha,
You know, beloved, as we are hoping, there is a lot of discouragement.
wakati tuko tunaamini, unajua kunakuwa hiyo kutusumbua turudie nyuma.
Because the enemy knows that when you wait unto him, you will become a manifestation of the glory of God.
Adui anajua wakati uko na ngoja katika Bwana, ni kweli mambo ya Bwana Yesu, ya Bwana Mungu itaonekana.
So he said, I'm going to fight this person so this person can be shakeable.
Anaanza kukupiganisha vita shetani,
He said, I'm going to shoot the arrows back and forth
anakutupia mishale huku na huku,
so that they can make this person not stand still before his father.
anapenda huyu mtu asikae na asisubiri Bwana.
He said, I'm going to block this person so will not take another step of life in their destiny.
Adui anapenda akufunge kusudi usiendelee mbele katika maisha yako.
But no matter what may rise onto your life, child of God,
Yoyote inaweza shimama, ndugu yangu, shimama na uombe,
stand and pray. Battle in the kingdom.
omba,
Overtake your position.
chukua msimamo wako
And know that, behold, my deliverance has come.
na kujua kama deliverance yangu inakuja,
And know that, behold, my life will be transformed.
na unaamini, unajua maisha yangu itabadilika,
And know that, behold, I'm going to testify.
na unasubiri, unajua mimi nitapana témoignage, yoyote itasimama mbele yangu,
No matter what is standing on my way, I am going to the next level.
mimi nitaenda next level.
My future is bright.
Future yangu ni nzuri sana,
And the power of God will be activated into my life.
na nguvu ya Bwana itakuwa ndani ya maisha yangu.
Hallelujah.
Amen.
There is 5 reasons that I want to speak
Kuko vitu vitano nitaongelea.
that you should have hope in your Father.
Ya kwanza, ukuwe na imani katika baba yako.
Hope, because when you pray, God hears you.
Wakati unaomba, Bwana Mungu, Bwana Yesu anakusikia.
That same scripture of Psalms, it says, out of the depth I cry to you.
Katika Biblia inasema ndani ya shimo nikilalamikia Bwana.
Hear my voice and let your ear be attentive to the voice of my pleas for mercy.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So in Christ, God has covered the way that for us to come out of the pit of darkness.
Ni katika hiyo njia Bwana Yesu ametuandalia hiyo njia tutoke katika shimo.
There is a level that you want to go in your destiny, but you see you are far away all the way to the deepest.
Kuna hiyo huko kwa hiyo njia ya kuinuliwa, lakini unaona huko mbali huko katika shimo.
But I pray that God will bring that ladder that will help your journey to be easy.
Mimi naomba Mungu alete hiyo ngazi kusudi ujue kupanda na njia yako ikue easy.
That by the help of the Holy Spirit, you go to the Of his glory.
Kupitia neema ya Bwana Yesu Kristo na Roho Mtakatifu utaona,
That you will have great fellowship with the Father
na wewe utakuwa na uhusiano mzuri na Baba,
so that you can see his newness into your life.
na utaona mambo mapya ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Second, hope because God have mercy upon you.
Ya pili, ukuwe na matarajio, kwani Bwana iko pamoja na wewe.
That whenever you make inquiry before your Father, there is already forgiveness of your sins.
Wakati unaomba Bwana, tayari umesamehewa dhambi zako.
That your manifestation life will begin to appear. That when I pray, the Lord is ears is attentive to my cry.
Wakati mimi naomba ya kweli, Baba iko nasikia, sikio la Baba ziko linanisikia.
No matter if I've been praying for so long,
Hata nimeomba mingi,
it's because my destiny is great.
kwani future yangu ni kubwa sana.
That is why God is arranging everything and he need to take time.
Inachukua wakati, kwani matarajio ni kubwa na Bwana yuko anatengeneza kila kitu.
So God said, keep on praying.
Kwa hiyo endelea na kuomba, endelea na kufunga,
Keep on fasting. Keep on seeking upon the power of God.
endelea na kutafuta nguvu za Bwana.
One day there will be a blast of his glory onto your life.
Wakati fulani baraka zitamwangika
And you are going to realize you are receiving double for your trouble.
na utaona unapata mara mbili baraka,
His glory is manifesting.
utukufu utaonekana.
The prayer life that you used to cry in the closet, God is hearing.
Mahali ulikuwa unalia katika closet, Bwana yuko nasikia
And you begin to see, oh, this is happening.
na unasema kweli inaanza ingine inaonekana
Another thing happened. There is a breakthrough in the spirit.
kweli.
Breakthrough that will open, child of God.
Ufungulivu utakuwa.
Tarry in that place of prayer.
Endelea katika hiyo nafasi ya maombi, endelea kusukuma katika maombi, usirudi nyuma.
Keep on pressing forward. Don't go backward. Stand as a child of God.
Simama kama mtoto wa Bwana
Confidently hoping in your Father.
katika confidence, msogelee Bwana
Believing that soon my prayer will be answered.
kuamini karibuni maombi yangu yatajibiwa.
No matter the mockers that rise onto my life,
Hata shida yoyote inaweza simama,
I shall fight and become victorious.
nitapigana na nitakuwa mshindi.
Because they say we overcome by the blood of the Lamb.
Imesema tumemshinda kupitia damu ya mwana kondoo,
The blood of Jesus that flowed at the cross of Calvary.
damu ya Yesu Kristo ile imemwangika kumsalaba kupitia Bwana Yesu Kristo,
Through that blood we receive victory. And we testified.
na tunapana ushuhuda.
So he said we overcame them by the blood of the Lamb and by the word of our testimony.
Tumemshinda, tumeshinda shetani kupitia damu ya Yesu na kupitia ushuhuda wetu tumemshinda shetani.
When you testify, there will be like a great power with your testimony.
Wakati unashuhudiwa, kutakuwa nguvu ndani ya ushuhuda wako.
That your testimony will bring impartation in somebody's life.
Ushuhuda wako utambadilisha mtu fulani.
That when you are testifying, you are seeing someone transforming.
Wakati unapana ushuhuda, mtu fulani anafunguliwa.
So God is telling you, stay in that place of prayer.
Mungu anasema baki hiyo mahali ya maombi,
For your testimony is great.
maombi yako, na utapata ushuhuda kubwa
And I have a wonderful manifestation onto your life.
na makubwa itaonekana ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
And another thing that I want to let you know sadly is that hope, because God speaks to you.
Ingine ni kuwaambia ukuwe na imani, kwani Bwana iko na kuzungumzia.
When you feel like you are surrounded with a lot of circumstances,
Wakati unasikia kama umezungukwa na mambo mengi,
that same verse of Psalms 130, when we read on 5,
na kwa hiyo kitabu cha Psalm 130
it says, I will wait for the Lord, my soul wait, and in his word I hope.
inasema ni katika maombi ninasubiri na roho yangu inajaza kitumaini, matumaini.
God is living and he activates his word into a miracle onto your life.
Mungu Anazungumzia na natia uzima katika maisha yako.
You don't need to wait to hear from him during your bitter seasons.
Au haibidi usubiri tu wakati wa shida kusudi umsikie.
All you need is to open his word.
Saa zozote ni kufungua neno lake
Open and hear what the Father wants to speak to you.
na kusikia Baba anataka kuzungumzia nini wewe.
God has provided a means for you to know the truth.
Alileta njia ya wewe ujue ukweli.
That the word of the Lord is a sword of my spirit.
Neno la Bwana ni mpanga ya roho yangu.
You may be reading the word of God,
Naomba
you see that something is happening in your life.
mara moja unaendelea, unaona kama mambo yanapitikana ndani ya maisha yako,
And then the Gentiles begin to come to your light.
na kweli mazuri yanaanza kuja na mwangaza yanakuja ndani ya maisha yako.
Hope, because God will return to you again.
Kukuwa na imani na matumaini, Bwana Yesu atakurudilia.
Continue to stand as a watchman.
Endelea kushimama kama zamu,
Because there is a promise that he gave to us that I and my Father will come to you.
kwani kuna neno linasema na matumaini kama Bwana na Yesu na Baba watakuja kwako.
When you go in the book of John 14, the Lord is speaking onto that place.
Ukiingia katika kitabu cha John inazungumza hivyo.
The Lord will return to you, beloved.
Mungu atakurudia kwako, atakurudilia.
Don't say, Father, it is taking long.
Usiseme Bwana, mbona imekawa?
But say, I am a watchman.
Useme niko kwa zamu yangu,
I am watching the signs of the Father.
niko kama zamu, niko na ngoja sign za Bwana.
Habakkuk stand and prayed. He said, I will stand as a watchman on the clock
Katika kitabu cha Habakuki, Habakuki amesema nitasimama kama zamu
so that I can hear what the Father will speak to me.
kusudi nisikie yenye Baba atanizungumzia,
And when the Father speaks to me, I'm going to manifest what he told me to do.
na wakati atanizungumzia kweli yote ataniambia nitaifanya.
As you are hoping the Lord will speak to you,
Wakati una matumaini kama Bwana atazungumza na wewe,
and then his manifestation will start to manifest onto your life.
na kweli matokeo inaanza onekana ndani ya maisha yako.
Beloved, be a Christian, hope for the morning.
Ukuwe kweli na imani kama usubuhi.
You say, okay, it is dark, but I know, behold, the light will come.
Imekuwa jioni, giza imeingia, lakini ukuwe na imani kama mwangaza unakuja.
That the Lord will establish new heaven and a new earth for my life.
Mungu ataleta miungu upya na maisha mapya ndani ya maisha yangu.
Hallelujah.
Amen.
5.
Tano,
Hope because God will finish the work he has begun in you.
matumaini, kuamini kama Bwana atamaliza kazi alianza ndani mwako.
The Lord is not a God that will always begin and then stop from there.
Mungu haiko Mungu mwenye anaanza kisha anaachia katikati ya njia.
Even if you may not hear him, he's working.
Hata umsikie yeye iko nafanya kazi.
You may not see the rain, you may not see the wind,
Hawezi labda aone mvua, uone mwangaza inakuja, aone kitu,
but there will be an overflow that will be happening onto your life.
lakini mambo mengi yanakuya.
He's saying that you are going to see me through my doing onto your life.
Kweli utaona wangu ndani ya yenye mimi nafanya ndani ya maisha yako.
His love is so rich onto our life for redemption.
Upendo wake uko wengi juu ya wokovu wetu.
He will redeem us.
Atatukomboa,
He will answer our inquiries.
ataujibu maswali zetu.
So, people of God, please place your hope in God.
Watoto wa Mungu, please, na wasi mutie matumaini yenu katika Bwana.
You see your blessings in due time,
Utaona baraka za Mungu kwa wakati wake,
or a growth in your spiritual life.
na utaona kuinuliwa ndani ya maisha ya kiroho.
Because the end of a life of man
Kwani mwisho wa maisha ya mtu,
the one that walk with God,
ule mtumishi mwenye kunatumia kutembea na Bwana,
is the manifestation of his glory.
ni kweli utukufu na mafanikio ya utukufu kweli.
So maybe you're asking yourself, so how will I do this? How will I hope?
Kuna wakati unajiuliza namna gani nitapata matumaini ama namna gani nitatumaini,
How will I continue to walk in this journey?
namna gani nitaendelea kutembea katika hii mwenendo.
Beloved, I have something for you here
Ninawaambia wapendwa,
to renew the hope that you have lost.
kukuwa na hiyo imani yenye kuweza poteza.
That it may be winter outside,
Unaweza ona ni mvua huko, unaweza kuwa matatizo, mvua, mashida.
but first of all, you are going to start with joyful expectation.
Inabidi kuanza na kuwa na furaha ya kutumaini.
Build happiness in you, child of God.
Furaha inakuwa ndani ya maisha yako.
The book of Nehemiah chapter 8 verse 10.
Kitabu cha Nehemia 10
The Bible says, Nehemiah said, go and enjoy any choice food and sweet drinks,
imesema enda uenjoy chakula nzuri tamu ya sukari na yote,
and send some to those who have nothing.
na upatie wale wenye hawana.
This is the day
Hii ni siku
holy to our God.
utukufu katika Bwana.
He said, do not grieve anymore,
Amen.
for the joy of the Lord have become your strength.
Amen. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
He said, do not cry anymore, for the joy of the Lord have become your strength.
Usilie tena. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
He said, do not be discouraged anymore,
Usiregee tena,
for the joy of the Lord have become your strength.
kwani furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
He said, do not stop breaking that fast anymore.
Usivunje tena maombi na kufunga.
Continue to push forward,
Endelea kusukuma mbele,
for the joy of the Lord has become your strength.
kwani furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
So you have to create that joy that God has given into your life.
Inabidi kukuwa na furaha ile Bwana imeweka ndani mwako.
Walk with joy.
Tembea katika furaha, ishi katika furaha,
Live in joy. Do everything in the joy of the Lord.
fanya yote katika furaha ya Bwana.
You know as well, when you are doing that, the devil is going to be confused.
Wakati unatembea katika furaha, shetani atakuwa confused.
The devil will be like, huh, hey, what is happening here?
Nini inaendelea huko?
Somebody has received the joy of the Lord.
Fulani kuna furaha ya Bwana huko,
And that joy is giving you power
na hiyo furaha inakupatia nguvu
to overcome every arrow that may be shooting your life.
kushinda hiyo mishale yote yenye walikupigia.
Another thing to do, to activate that hope God has put inside of you.
Ingine kitu ya kufanya, inabidi kuchamsha hiyo imani yenye Bwana aliweka ndani mwako.
Spend time with Jesus.
Chukua wakati katika Bwana,
Ask him for the daily bread.
umuombe mkate wa kila siku.
The daily bread that he will be able to walk with you.
Unaomba mkate wa kila siku.
When we look to the book of 1 Kings chapter 19,
Ukiangalia katika kitabu cha Bwana,
this is the story of Elijah when he ran after destroying the prophet of Baal.
kwa hiyo story ya Elijah, namna gani alikimbia huyo prophet wa Baal.
And then Jezebel swear and said, I'm going to destroy you. I'm going to do the same thing that you did to the other gods.
Prophet of Baal akaangamizwa.
Hallelujah.
Amen.
So he said, I'm going to do to you the same thing that you did to those prophets. Because Jezebel was walking with them.
Baal akasema nitakuharibu jinsi ulifanya.
And then Elijah feared for his life.
Elijah akaogopa maisha yake akakimbia.
But he ran to the place where he met God.
Mahali alikimbilia Elijah akamkutana Bwana.
And upon that place, the angel of the Lord came to him.
Kwa hiyo fasi alikimbilia, malaika wa Bwana akamshukia.
As he was laying down in the bush and fell asleep.
Mahali alikuwa akilala,
Because that time Elijah as well told the Lord, Father, just kill me.
alikuwa alikisha shuka chini, alikuwa depressed, anasema Bwana uniue.
After when he finished to pray, he lay down.
Kisha wakati alimaliza kuomba akalala usingizi.
So maybe he was thinking that God will kill him.
He thought maybe Mungu atamuua.
But as he was laying down, behold, the angel of the Lord came.
Wakati alikuwa analala, malaika wa Bwana akakuja.
He came to feed him.
Akakuja kumlisha.
He told him, eat and eat.
Kula, kula.
Get up, eat, because the journey is too far.
Kula, kwani njia ni mrefu.
You are a man that carry a great destiny. You can't be destroyed.
Hauwezi aibika, uko na destiny kubwa.
And then he woke up and he ate
Akaamka akakula.
the bread of heaven,
Akakula mkate wa mbinguni,
which is the word of God.
njoo neno la Bwana,
And then they gave him the living water.
na wakampatia maji ya uzima.
He drank and then he lay down again.
Akakula, akakunywa tena kalala.
And then the angel came again the second time.
Akakuja tena mara pili, akamwambia amka na ukule,
And he touched him. He said, get up and eat, for the journey is too far.
kwani safari ni ndefu.
Beloved, he got up and ate.
Akaamka na kala.
And because of the food that he ate, he received strength.
Kupitia chakula alikula, akachukua na nguvu tena.
He traveled for another 40 days and 40 nights.
Akatembea siku 40 na usiku 40.
So somebody is receiving the bread of heaven right now.
Mmoja kati yetu amepokea sahihi mkate wa uzima.
That in the mighty name of Jesus,
Katika jina la Bwana Yesu Kristo
you continue to eat upon the word of God.
utaendelea na kula kupitia neno la Bwana,
And as you do this, the strength will flow onto your life.
na hivyo ukiendelea, nguvu za Bwana zitaingia ndani ya maisha yako,
And as the strength comes, you continue to move forward.
na jinsi nguvu itakuja utaendelea kutembea mbele,
That backward never.
hakuna kurudia nyuma.
Hallelujah.
Amen.
So find a Bible verse that can become a daily reminder of Jesus.
Tafuta verse ndani ya Bible yenye itakuwa na kukumbusha Bwana Yesu,
As you do that, you are renewing your strength through Jesus.
na kufanya hivyo ni kama unachamusha nguvu za Bwana ndani ya maisha yako,
Because you are eating His word.
kwani uko unakula chakula cha Bwana.
And then he said, they will soar on wings like eagles.
Biblia inasema utaruka kama eagle.
He said, they will run and they will not grow weary.
Anasema watakimbia na hawatachoka,
And he said, they will walk and not faint.
watatembea na hawataanguka ama kukwala.
So as you find the daily Bible verse,
Wakati unapata neno la Bwana ndani ya Biblia,
every day you are meditating upon the word of God.
kila siku unakuwa una meditate hiyo neno la Bwana.
According to the book of Joshua, he said you will do what? You will prosper.
Kupitia kitabu cha Joshua inasema utabarikiwa,
You receive everything that you desire.
utapata yoyote unatarajia.
But before that, you need strength.
Mbele upate hiyo, inabidi ukuwe na nguvu,
So as you do that, strength is coming onto your life.
na kama uko na meditate kwa hiyo neno la Bwana, nguvu zitakuja.
And then another thing that have to keep you stand firm
Ingine kitu itakusaidia kushimama imara
is by doing what? By remembering what the Lord has did in your past life.
ni kukumbuka Baba alifanya nini ndani ya maisha yako,
The blessings that the Lord did for you.
baraka za Mungu alifanya vyenye alikutendea mbele, unakumbuka.
When you think the impossible thing that he did that not man can do,
Kwa kukumbuka mambo yalikutendea yenye mtu mwanaume ama angelifanya, kuna angekufanyia,
it will give you strength to say he can do it again.
utaamini tena, unasema ataifanya mara tena.
I will put on praise.
Tatia sifa, ataifanya tena.
He will do it again. Beloved, Jesus is our hope and our new life.
Wandugu, Yesu Kristo ni imani katika maisha yetu.
Is our springtime.
Yeye ni springtime yetu, ni kama tremplin.
Through his resurrection and life,
Kupitia ufufuko wake na maisha yake,
he said, whoever believes in me, he will not do what? He will not die.
mwenye ataamini ndani mwangu hatakufa,
He will continue to live.
Endelea naishi
to declare the blessings of the Lord.
kushuhudia ukubwa wa Bwana.
He will testify in the land of the living,
Atashuhudia katika nchi ya watu
and my glory will manifest.
na utukufu wa Bwana utaonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
So this afternoon, build your strength in the Lord.
Jioni ya leo utie nguvu yako katika Bwana.
Build your strength in the word of God.
Simama katika Bwana.
Continue to hope in him.
Endelea kutumainia ndani yake.
And as you do so,
Na ukifanya hivyo,
his manifestation shall become unto your life.
utukufu wake utaonekana ndani ya maisha yako na utashuhudia ukubwa wa Bwana.
And you will testify his goodness. Hallelujah.
Amen.
May the Lord bless you.
Baba wabariki.
And may the Lord cause his face to shine upon your life.
Mungu afanye face yake shine maisha yenu.
And may the Lord give you peace as you journey into this journey.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
God.